Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Asubuhi njema, tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametujalia tena kukutana katika somo letu la leo, na nina imani kwamba katika siku hizi 10 za maombi Mungu ana kusudi na kila mmoja wetu. Na unapokuja katika siku hizi 10 za maombi, kuwa na hitaji ambalo unahitaji Mungu alishughulikie. Come with a prayer request. Zungumza na Mungu, mwambie kwamba nahitaji mwisho wa siku hizi 10 za maombi nikaone utukufu wako wa rehema. Mwisho wa siku hizi 10 za maombi nahitaji nikaone mkono wako wa rehema. And for sure by the end of these 10 days of prayer utapata kwamba Mungu amejibu maombi yako. Siku ya leo tunasoma somo linalosema pendane, penda familia yetu ya imani kama Yesu alivyoipenda. Penda familia yetu ya imani kama Yesu alivyoipenda. Na kitabu chetu leo tunasoma ni Matendo ya Mitume 2:41 hadi 47. Penda familia ya imani. Familia ya imani ni familia ya waumini. Na zaidi ya yote, neno kubwa ambalo Yesu Kristo anatufundisha na tunalofaa kuliombea katika siku 10 za maombi ni upendo. Upendo utakapokuwa umejidhihirisha kwa maisha ya waumini na wenye imani hii, hakika utapata kwamba kazi ya Mungu inasonga. Upendo ni msingi wa Ukristo wa kweli. Upendo ni msingi wa Ukristo wa kweli. Ukitaka kwamba ulimwengu ukutambue wewe ni Mkristo wa kweli, ndani yako lazima kuwe na chembe chembe za upendo. Na upendo huu usipokuwepo ndani yako, hakika hata safari ya Ukristo wako haiambatani. Ndio maana Kristo aliwaimbia wanafunzi wake mara nyingi sana, upendo udumu ndani yenu. Yesu Kristo hakutuita tu kwa kuwa waumini. Hatujaitwa tu tuwe waumini tu hivi hivi, amna, bali kuwa familia moja ya imani. Tumeitwa kuwa familia moja ya imani. Na katika Yohana 13 aya yake ya 34, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amri mpya ninawapa, mpendane kama vile nilivyopenda nyinyi, kama vile mimi niliwapenda. Kwa hivyo kama Kristo mwenyewe aliwapa amri wanafunzi wake, akawahimiza, akawafundisha, akawaambia pendaneni kama vile ambavyo niliwapenda. That is a condition that ikiwa tunahitaji kuwa kwenye imani hii moja, lazima kuwe na nini? Na upendo. Na nanyi mpendane vivyo hivyo. Basi ukiangalia maisha ya Kristo, Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake. Ndani ya kutano na wanafunzi wake alijua kwamba kuna Judas Iscariot atakayemtoa. Na Yesu alimwelewa, lakini alimpenda sana. Je, tunaweza kuwapenda maadui zetu kama vile Kristo alivyompenda Judas? Je, tunaweza kuishi na wao pamoja? Tunaweza kula pamoja na wao? Tunaweza kufanya mambo yote pasipo kuweka kwenye akili kwamba huyu ni adui yangu? Ndio hilo Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi kwamba tupendane. Amri ambayo alitupatia ni ya upendo, na amri ya upendo itatufanya tuweze kuwa ibada kamilifu machoni pa Mwenyezi Mungu. Lakini kama upendo ndani yetu haumo, ni chuki ambazo zimejaa katika maisha yetu. Washiriki wanakuja kanisani, tunakuja tunaimba twakaza mwe, lakini ndani yetu hatukazi mwendo wa upendo. Kwa hivyo tusipokaza mwendo wa upendo kwanza kwa maisha yetu vile Kristo alivyowaambia, basi ni vigumu sana kuitwa familia yenye umoja, yenye imani ambayo inahitaji Roho Mtakatifu aiongoze. Kanisa la awali lilijengwa, lilielewa kwa vitendo maana ya amri hii. Ndio maana licha ya changamoto, mateso na ongezeko kubwa la waumini, waliendelea kuwa na umoja, upendo na nguvu za kiroho. Kwa sababu kanisa hili lilikuwa na umoja. Kanisa hili lilielewa. Kanisa la awali walielewa ni nini Yesu Kristo aliwaambia, kuwa na upendo, na wakasimama katika upendo pamoja na changamoto walizozipitia, pamoja na mateso kanisa lilipitia, waliendelea kusimama katika umoja na katika upendo na katika nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nasi asubuhi ya leo tunaomba, tusipokuwa na umoja, tusipokuwa na upendo, hatuwezi kusimama katika imani. Ndio maana kila siku unapata kwamba mshirika tu kwa sababu ya vikwazo vidogo vidogo anatuachia kanisa. Anasema nimewaachia wachungaji hiyo kanisa, nimewaachia wazee kanisa. Amna.
Hajaelewa mafundisho, hajaelewa hilo kanisa ni la nani. Hakuna upendo wa kweli bila uhusiano wa karibu na Mungu. Hakuna upendo wa kweli yaani kama haujawa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo msingi wa upendo wa kweli ni kuwa ndani ya Yesu Kristo. Msingi wa ukweli ni kujua Kristo ni nani kwa maisha yako. Ukishamjua, that personal connection, that personal relationship, utajua kwamba hakika Mungu ana kusudi gani kwa maisha yako. Lakini kama Mungu bado hauna uhusiano pamoja naye, hata kwenye imani pia uhusiano wako utakuwa na changamoto. Kwa hivyo asubuhi ya leo kanisa la awali lilianza kwa kukaa karibu na Mungu kwanza. That church, neno ambalo walihitaji kwa maisha yao ni kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Mara nyingi walikesha kwa maombi, mara nyingi walifanya maombi na mafundisho ya kipekee ili wapate ufufio wa Roho Mtakatifu. Je, kanisa la sasa tunaweza kukaa karibu na Mwenyezi Mungu? Tunaweza kukaa vile ambavyo kanisa la awali linapitia mateso, lakini lipo karibu sana na Mwenyezi Mungu. Wanapitia persecution but wako karibu na Mwenyezi Mungu. Can we be the same? Can we revive that one katika maisha yetu asubuhi ya leo wapendwa? Tunaweza kusongea karibu na Mwenyezi Mungu kweli? Na je, tunaweza kufanya hivyo? Katika Matendo ya Mitume 2:42, nao wakadumu katika mafundisho ya mitume. Do you know, washiriki wetu wengi mafundisho ya dini hili hawayachukui. Mafundisho ya imani ambayo yamekuweka uitwe msabato, uitwe Mkristo, hawayachukulii maanani. Lakini wanafunzi hawa waliweza kudumu katika mafundisho ya mitume, yale walioyafundishwa walikaa ndani yake. Paulo alipopata injili hii aliishika kwa upendo mno sana, akatoa maisha yake kwa sababu ya injili hii. Je, asubuhi ya leo tunaweza kutoa maisha yetu kwa sababu ya mafundisho ambayo tumeyapata? Tunaweza kutoa maisha yetu kwa sababu ya Kristo? Tunaweza kutoa maisha yetu kwa sababu ya kile ambacho tunachokiamini? Na katika ushirika, na katika kumega mkate, na katika kusali pamoja. Upendo wa kindugu hauanzishi kwa juhudi za kibinadamu. Sisi wenyewe hatuwezi anza upendo huu, hapana, bali kwa kukaa mbele za Mwenyezi Mungu. Ili tuweze kufanya upendo wa kweli, lazima tuende tukae miguuni pake Yesu Kristo. Tukikaa miguuni pake, hakika upendo wa kweli utaonekana kwa maisha yetu. Kadiri tunavyokaa naye, ndivyo Roho Mtakatifu anatubadilisha mioyo yetu. Kwa hivyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kubadilisha mioyo yetu tukiwa chini ya miguu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Maana ni msaidizi. Msaidizi akitusaidia atatushika, akitushika atatusimamisha imara katika safari ya imani, na upendo utazidi kuonekana katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndio maana Mathayo 22 verse 37 inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa hivyo usipompenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, hata imani yako itayumba yumba. Ndio maana wengine wetu mara umesimama, mara umeanguka, mara yani vidogo, changamoto ndogo ndogo, ukisikia kuna mchango, ukisikia kuna kitu fulani hivi, unajitoa, unaacha, unaasi, na ukiwa na mafundisho ya kweli katika maisha yako. Wapendwa, tusije kanisani kwa sababu kanisa limewekwa kwa kuja. Tusije kwenye ibada kwa sababu ibada ipo. Tuje kwa sababu tumempokea Kristo kama rafiki wa maisha yetu. Rafiki huyu amekubadilisha. Rafiki huyu amekujenga. Upendo wa Kristo upo ndani yako. Upendo huu ukiwa ndani yako, it will be a reciprocal to others. Utaonekana kwa wengine na wengi wataona upendo huo. But kama upendo wa Kristo haumo ndani yako, Kristo hajakuonekania, haujamuona Kristo, hata ukija kwenye ibada, ibada zako ni za manunguniko, ibada zako ni za kulia kila wakati. Kwa sababu gani? Haujampokea Yesu Kristo. Tumpende Mungu kwanza, tuwapende watu wake kwa dhati. Yaani tupendane kama Wakristo. Hakuna kitu kinaniuma katika safari ya Ukristo wakati ambapo tunamwamini Mungu moja, tunasoma Biblia ngapi? Moja, lakini hatusalimiani ndani ya kanisa, lakini hatusalimiani hata kwenye ibada. Yaani ni maadui, tupo kwenye imani lakini tuna uadui. Hamna hiyo, hatuendi. Ili upendo wa Kristo kadumu ndani yetu, tunaomba sana tupatizwe tuwe kitu kingapi? Kimoja na nia moja. Wote hawa walidumu kwa nia moja katika kusali, vile ambavyo wanafunzi wa Yesu Kristo walidumu kwa nia moja na wakasali kwa nia moja. Nasi pia asubuhi ya leo tuombe sana upendo ukadumu katika familia ya imani, upendo ukadumu katika wanafunzi wa sasa wa Yesu Kristo wanaomfuata Kristo. Mimi na wewe ndio wanafunzi wa sasa. Je, tunaweza kuwafanya ulimwengu wakamwona Kristo kupitia kwetu?
Wakati ambapo changamoto zimekuja kwa maisha yako, mtu amekukosea, how do you react? Unafanyaje? Unaishije? Unaishi kinjia gani? How does people know about you? Let me tell you for free kwamba Mungu anakusudi na wewe kuitwa mwanafunzi katika karne ya 21 ambayo tulio nayo sasa hivi. Anahitaji utukufu wake ukaonekane kwako kwa watu wengine. You are a source of evangelism kwa watu wengine. Watu watamuona Mungu kupitia kwako, namna unaishi, namna unavyozungumza, mambo yako yanavyoenda, watu watamuona Kristo. Pale tunaposhindwa kumpenda ndugu yetu, maombi hutusaidia kubeba mzigo wake. Kama ndugu umeshindwa kumpenda, umejaribu kumpenda hapendeki, hebu enda kwa maombi, muombee, pray for that person. Don't gossip. Usimuongeeongee mtu, hapana. Piga magoti, muombee. Ukiona ndugu yako ana changamoto fulani ambayo ndani yake kuna chuki, muombee. Let's pray for them. Let's pray for such a people. The Holy Spirit will convict them, na for sure watapata upendo wa Kristo katika maisha yao. Kwa hivyo asubuhi ya leo ombi langu ni kwamba katika Galatia 6:9 tusichoke kutenda mema kama Wakristo, kama familia ya imani, tusichoke kutenda mema. Hata ukitenda mema wanakukejeli, wanakuzungumza, wanakudhihaki, wanafanya yote yale wanaoyafanya. Tusije tukachoke kutenda mema, maana kwa wakati tutavuna mema hayo. Kwa hivyo familia ya Mungu tunahitaji tuwe na upendo. Familia ya Mungu hatuhitaji kupalilia chuki. Familia ya Mungu hatuhitaji vitina. Familia ya Mungu hatuhitaji marumbano. Familia ya Mungu tunahitaji umoja, tunahitaji maombi, tunahitaji ushirikiano, tunahitaji kujifundisha katika neno la Mwenyezi Mungu na tusimame katika neno hilo. Kwa hivyo Mungu wetu asubuhi ya leo atusaidie kila mmoja wetu tuweze kudumu katika neno la Mwenyezi Mungu, tuweze kudumu katika mafundisho ya kiroho, tuweze kusimama katika misingi ya imani. Mungu atubariki tunapoenda katika maombi. Tunapoenda kwenye maombi, tuombee umoja. Tuombee umoja katika kanisa letu, tuombee ushirikiano, tuombee upendo, ili kwamba washirika wapendane wao kwa wao. Watakapokuwa wamependana, upendo huu na usambae kwa wote, ili tuwaite wengi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Basi nitaomba tuende kwa watu watatu watatu, kisha baadaye nitaomba kutoka hapa mbele tukiwa tumemaliza maombi yetu ya vikundi vya watu watatu watatu. Tunaomba. Mtakatifu Yawe Mungu naye tupenda, asubuhi ya leo fundisho letu ni upendo katika familia ya imani. Familia ya imani, hatuwezi kuita familia ya imani kama haupo ndani yetu. Tunaomba uwe ndani yetu, tunaomba ututumie, tunaomba usungumze nasi, tunaomba utufikie vile ambavyo uliwapenda wanafunzi wako, nasi pia tunaomba wakati huu wa mwisho utupende vivyo hivyo, na upendo huo ujidhihirishe kwa maisha yetu. Nasi ambao tunasema kwamba tumekupenda Baba, tunaomba asubuhi ya leo ujidhihirishe kwa maisha yetu. Utakapojidhihirisha, ukubali watu wakuone kupitia kwetu Bwana. Ikiwa kuna wale ambao tuna shida na wao, chuki ziko ndani yao, ikiwa kuna wale ambao hatusalimiani, ikiwa kuna wale ambao hatupendani, tunaomba upendo huo uanze kuanzia sasa na hata milele. Ikiwa kuna wale ambao tumewakwaza, wametukwaza, Baba, tunaomba utuletee msamaha katika maisha ya kila mmoja wetu. Siku ya leo tunajiweka miguuni pako Yesu Kristo, ukubali kuzungumza pamoja nasi katika siku hizi 10 za maombi. Kubali kutubadilisha, na mwisho wa siku hizi za maombi tuseme hakika sisi kama familia ya imani tumekutana na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kubali kusikia maombi yaliyo mioyoni mwetu. Watoto wako wakubwa kwa wadogo wameomba, hitaji la kila mmoja wetu nalifahamu asubuhi ya leo. Tumepiga magoti hekalu lako, unatuelewa, unatufahamu. Basi Baba, tunaomba ukubali kututumia, ukubali kutuisha, ukubali kuturejesha katika zizi lako la kipekee. Na wale ambao wana shida mbalimbali asubuhi ya leo, tunawaombea wapate msamaha, tunawaombea wapate ushindi, tunawaombea waweze kuwa washindi katika changamoto hizo, kama vile mitume wa awali walishinda na jina lako likatukuzwa milele. Tunaombea kanisa lako Maria kwa njia ya kipekee, kubali kulisimamisha kwenye mafundisho na misingi ya kipekee, ili kwamba mwisho na dhoruba zinapoingia, Baba, upate washindi wanaokusubiria katika ujio wako mara ya pili. Basi tunapoondoka asubuhi ya leo, tubariki, tuongoze na utuelekeze kwa njia zako zote. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu atubariki, tuwe na siku njema.